Nasikitiko sana kwa unyama aliofanyiwa ndugu yangu, nasikitika sana.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni, bado tupo katika mwendelezo wa kisa mkasa cha mtoto wa miaka 2 aliyeuawa pasi na hatia yoyote, na leo tutazungumza na mama mzazi wa mtoto huyu aliyefariki pasipokuwa na hatia. Tuelezee kisa hichi kwa undani kabisa, tangia mwanzo wa kisa hichi hadi tamati. Ungana nami Ibrahim Burhani kuweza kuyajua mengi usiyojua, na tumsikilize yeye ana lipi la kutuambia.
Kwa jina naitwa Fatma Omar Halfani, nilikuwa naishi Bububu Magengeni. Kwa siku ya kwanza ilikuwa kabla ya tukio, alikuwa siku ya Jumatatu, baba watoto wangu akachukua wanawe akawapeleka kwao, ilikuwa ni Kihinani kwa ami yake. Ami yake wao watoto. Alafu aliporudi akasema kama itapata mgeni, muda wa wiki hii itapata mgeni. Tukakaa ile wiki siku Alhamisi, baada ya Jumatatu ile ikapita wiki, Alhamisi wakaja hao wageni, wakati ni wifi yangu na watoto wake watatu. Wakaingia ndani siku ya saa 7 mchana. Kuingia ndani tukamkaribisha, tukasalimiana uzuri. Ilipofika muda wa usiku, mchana tukapika vizuri. Halafu ilipofika muda wa usiku akaniambia nimeonyeshe makazi ya watoto pa kulala. Nikiwa ndani mwangu nina vyumba viwili. Nikatoa chumba kile ninacholaza watoto wangu, nikawapeleka chumbani kwangu, kule nikamweka yeye na watoto wake. Wakaenda akalala wale watoto wake, mimi na yeye tukakaa ukumbini kidogo. Halafu akanambia, nikamuonyesha alipolala watoto wake. Nikaingia ndani kumpeleka, alipoingia humo ndani, yeye akafanya kupandisha mashetani. Akasema hawa watoto sio wa Makame wa Makame, ni watoto wangu mimi, sitaki kuchokozewa, sitaki kukera wanangu, waacheni hawa hawawahusu, sio watoto wangu. Kwa hiyo muda huo akaanza kupiga makelele mpaka muda kama saa 4:30 akarudi mwenye nyumba. Usiku naye aliporudi naye akaanza kupiga makelele, kufungua mlango akaanza kupiga makelele, ndo kelele zile mashetani, hajala kelele mtindo mmoja mpaka muda mimi nilipofika muda nikanishachoka, nikaingia ndani chumbani kwa wanangu nikalala. Asubuhi ilipofika asubuhi tukakaa hivyo hivyo siku ya Ijumaa ile hamna. Ilipofika muda saa 7 nikamwambia nataka nipike, watoto wana njaa tena. Akanambia hamna kutoka, hamna kwenda popote. Tukakaa, ilipofika muda saa 9 nikamwambia tena watoto wana njaa. Akanambia toka nje nenda dukani. Akanifahamisha duka ambalo mimi lipo duka karibu, lakini akanifahamisha pengine mbali kidogo. Akanambia hamna kwenda, ukitoka huko nje usizungumze na mtu yoyote na wala ukisalimiwa usiitikie. Mimi nikatoka nikaenda huko dukani, niliporudi ilikuwa kuna foleni, nikachelewa kurudi. Hasa niliporudi akanambia nishakuwa ni mchafu, yani kwa mambo yao ya kishirikina. Akanitia maji yao yale majani alikuwa akitwanga pale, akanambia ninawe uso, nikanawa uso, nikanawa miguu. Akanambia nipite ndani, nikapita ndani. Sasa yeye ndo ana mashetani yule, hasemi na mimi kila yeye tena mimi kuingia ndani, yeye akatoka akaenda zake kazini. Sasa sijajua kazini yuko akaenda kama na mashetani au yuko sawa, sijui. Akirudi, aliporudi usiku huo huo mashetani tayari ndani, na mdogo wake alimwacha ndani, mashetani. Hatuzungumzi yeye saa zote akizungumza kwa mashetani. Kwa hiyo alipofika muda usiku aliporudi akanambia niekee chakula, akaja akaniamsha, nilikuwa nishalala. Akanambia niekee chakula, nikatoka nikamwekea chakula, nikaa nimepika tambi. Akanambia hizi tambi sizitaki, ni chafu, maana wewe ulipotoka hapa umeenda dukani, hujapita dukani, umeenda kwa wanaume kuzini. Mimi sizitaki, ondoa uchafu. Akae mwenyewe kaja na mikate yake akala na chai, mimi nikamwacha ukumbini nikaenda zangu kulala. Siku ya usiku ya Ijumaa hiyo. Ilipofika siku ya Jumamosi asubuhi ndio hivyo hivyo. Makelele, anatukana majirani, majirani wamempa watoto wake majini. Ndio kelele hivyo hivyo, hamna kutoka siku hiyo, ndio sikutoka nje hata mara moja. Kila kitu tukafanya humo humo ndani, kufua, kuosha, kila kitu tukafanya ndani. Ilipofika muda wake wa kazini, akaenda zake kazini. Haya, aliporudi ndio mwenyewe alileta vitu vyake siku ile ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Aliporudi usiku ule wa Jumamosi akanambia, akaja akanitoa tena ndani nimwekee chakula. Nikatoka kumwekea chakula, akanambia nataka Tambi. Nikamwambia mimi sijapika tambi, maana umeniambia nisitoke, nimepika wali na mandazi. Akanambia lete mandazi, nikaenda nikampa, akanambia ondoa uchafu huo, sio chakula hicho kichafu. Nikaondoa. Akanambia kanipe kikombe cha kaure, nikamwekea cha kwanza, akanambia kamata kwa mkono wa kushoto. Nikakamata kikombe cha kwanza kwa mkono wa kushoto na cha pili kwa mkono wa kushoto. Akanambia sivitaki, rudisha kwenye kabati. So ukumbini kwangu pana kabati. Akanambia fungua kabati kwa kutumia mkono wa kushoto. Nikafungua kabati kwa kutumia mkono wa kushoto, nikarudisha kikombe kimoja baada ya kingine kwa kutumia mkono wa kushoto. Haya, saa kidogo kukaa kitako chini kidogo, akanambia tena kavitoe vikombe vile. Nikaenda nikavitoa, ndio jikoni kuna ndoo yake ya maji. Nikatoka, akanambia kanichukulie maji yangu ya dawa kwenye kikombe kwa kutumia mkono wa kushoto. Nikachukua kile kikombe cha kaure, nikaenda nikamshotea ile dawa yake, nikamwekea. Akanambia nataka ijae tele. Nikachukua kile kikombe chengine, nikaenda nikachukua nikamiminia, nikajazia, na ile nyingine ikabaki pale pale. Akanywa mwenyewe yote yale maji. Halafu akanambia kesho tukijalia mke wangu asubuhi saa 12 watayarishe watoto mapema, uamke mapema, watayarishe, wapake hiyo dawa, yani yale maji anayokunywa yeye, wapake dawa. Ikimaliza kuwapaka saa 12 itakuja gari hapa, tutaondoka. Wakati ninapokaa mimi haifiki gari. Ananiambia itakuja gari, itakuja nje hapo, tutaondoka, kwa sababu huu mtaa wa Magengeni ni mchafu sana, watu wanatumia kaumiluti Ramadhani hii, kwa hiyo atakuja mafuriko usiku wa Jumamosi, huwa ananiambia. Nikamwambia sawa, tutaenda sehemu huko fuoni, ana sehemu fuoni ana kiwanja, lakini hajajenga wala hamna chochote. Akanambia huko usijali, kuna bonge la jumba tutaenda kukaa, hutochukua kitu cha aina yoyote, tutaondoka sisi huko, nyumba ziko na kwa majirani usijali, majirani utapata. Sasa mimi sijamuitikia chochote, akaniambia nenda zako ndani ukalale. Sasa nikatoka nikaenda zangu ndani kulala. Kufika ndo nimelaza wanangu juu ya kitanda, mimi nimelala chini. Ndo nimetandika busati na shuka nimelala chini. Akaja pale akamwamsha mwanae kwa huyo ni marehemu. Abduli, baba, baba. Nikamwambia mbona unamwamsha mtoto na wakati hanyonyi utamsumbua? Nimnyanyue? Nikamuuliza mimi. Kanambia muache. Nikamwacha yule mtoto. Yeye akanilaza hivi kwenye kabati, mimi nikalala hivi, naye akalala pale nilipo mimi. Akanielekea mimi. Nikamsikia anakohoa na kama anatapika anajigoa. Sasa mimi sijamuuliza chochote. Akaniambia utakachokiona chochote usiseme wala usifanye chochote wala usiitikie hata ukiitwa usiitikie. Nikaa nimenyamaza kimya. Sasa huku mdogo wake akaa anaita Makame, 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 Makame. Sasa ndo akaniambia siitikie, kwa mimi nimenyamaza kimya. Lakini muda si mrefu mwanangu wale akaamka, mmoja mdogo, sio yule mchanga, yule mwingine alikuwa kitandani. Akadai maji, akaniita mama, mama, maji. Sasa ndo akaniambia siitikie, kwa hiyo itabidi ninyamaze. Nikanyamaza, lakini nilipoona huu usiku mkubwa sasa hivi siwezi kumwacha mwanangu akapiga kelele, itabidi nimuitikie. Akaanza yule mdogo akaitwa na dada yake, akaambiwa na shangazi yake, Ifa dati, Ifa muamshe Ramla akupe maji. Akamwamsha akaa hajaitikia. Akamwambia muamshe Intisara, akati ni mwanangu wa kwanza. Akamwamsha, dati nataka maji. Akaambiwa na shangazi yake, Intisari inuka, hapo chini ya kiti pana kikombe chekundu, mpe maji. Lakini ndani hamna kikombe chekundu chenye maji. Mna maji mmeweka mimi kwenye kopo kwa sababu ya wanangu usiku wanakunywa maji. Akamwambia mimi chachi siyaoni. Akamwambia shuka kitandani, yapo hapo. Akamwambia mimi siyaoni. Akaa anamng'akia sana yule mtoto, akaa anaogopa. Sasa kidogo mimi nilipoona vile nikapiga makelele. Nikamkuta yule mwanangu ndo anahangaika, itabidi mimi nipige makelele, niinuke pale. Nikainuka nikatoka nje. Nikanyanyuka nikakomoa mlango. Nilipofungua mlango ule, wale wanangu nikaambia tokeni nje, wakaenda zao kwa chumbani kwa shangazi yao. Haya, sasa kaa kidogo akanambia nitoke na mimi ni mchafu, akanitoa nje, akaniambia nende chooni. Nikatoka nikaenda chooni, na yule mwanamume akanijia kule kule chooni. Akanambia rudi, ukija huku chooni uwe huna nguo yoyote. Urudi uje hivyo hivyo uchi kwa sababu wewe ni mchafu. Sasa na nguo zangu nimevaa za kulalia nikazivua nikarudi ndani uchi. Wakati wangu nikawatoa akaingia kwa shangazi yao. Muda si mrefu akanitoa tena. Akanambia toka, akaingia yule mdogo wake wakati ni wifi yangu. Akaingia mle ndani, akawa anamwita, anasema kwa majini yao wenyewe, wanasema vile kwa kutumia majini.
Akando mwenyewe anaitikia, wanasema wao ni malaika wameshushwa. Kwa hiyo ikifika muda saa 2 atatokea mafuriko pale, zitakuja mvua za mawe, watu wa pale kijijini wote wataangamia, tutaondoka sisi tukiwa salama. Tukakaa muda, tukatoka ilikuwa muda kama saa 8 za usiku. Akaniweka nyuma pazia la chooni nikiwa ni uchi. Wale wanangu akawachukua kile chumba kingine akawapeleka chumbani kwangu. Kwanza akamtoa mwanangu wa mwanzo akampeleka jikoni. Akasema amwambia aseme kile atakachokisema yeye, na yeye yule mtoto anaitikia. Anaambia asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijiji cha Magengeni itakapofika saa 2 asubuhi kitaangamia, maana watoto hapa ni wazinifu kwa kutumia kaumi Luti. Sasa yule mtoto aka anasema vile vile, akamchukua jikoni, nikamwambia ndo simuone sijui anafanya nini huko. Akati huku kambeba yule marehemu. Haya, akatoka akaja naye jikoni, aka anasema naye huko, alafu akaambia na wale wengine, akaambia yule mdogo wake walete watoto chumbani, wakati wanakuja atazame chini, wasiangalie chini, wasiangalie juu, yani waangalie chini, waingie chumbani kwangu. Wakaingia wale watoto wangu, mimi nilikuwa na watoto 5 na yule wifi yangu ana watoto 3. Kwa hiyo wakaingia wale watoto wakaingia muli watoto saba. Alafu akaingia na yule mmoja ngume wa mwanzo alikuwa naye kule akaa 8. Na yeye mwenyewe akaa 9. Wakatoka pale wakaingia, akawaweka mle ndani, alichokifanya ndani sijui kafanya kitu gani. Alafu hafla akatoka yule bwana akaenda ukumbini, wakati pana kabati akatoa sijui kitu gani. Nikanamsikia yule mdogo wake anamwambia chukua tunda 7. Sijajua hizo tunda za nini wala sijaziona. Akaingia chumbani akagomea mlango. Sasa muda si mrefu yule mtoto wangu akaanalia, yule wa kiume akaanalia sana. Nikaambia yule wifi yangu, nikaambia naumia, mwanangu analia sana, akilia ananiumiza. Akanambia tulia, anatolewa uchafu, ana uchafu mwingi tumboni. Nikamwambia Asha naumia, nikanamta akanangakia. Ananiambia mimi sio Asha, husemi na Asha hapa, tulia hapo hapo. Na tutakuacha hapo hapo uangamie, kwa sababu babako ni mchawi sana, anataka akutoe. Kwa hiyo hapo ukifanya nakuacha hapo, sisi tunaondoka. Kwa hiyo mimi akaniacha pale muda huo kuanzia hiyo saa 8 mpaka saa 1 kamili asubuhi. Bado nimesimama pale chooni na nikiwa niko uchi. Muda akawa mwenyewe anasema na yule kaka yake ndani mule, anazungumza mle ndani, akasema afunguliwe, lakini ndo hafungui. Haya, akakaa muda akamwambia Intisari afungue. Mimi nikamwambia Intisari kwa kikomeo chapo hakipati. Mwambie huyo mwanao mkubwa Arkam afungue mlango. Akaambia Arkam hawezi kufungua, lazima afungue, wafungue mwenyewe Makame. Sasa akamwambia Intisari mwite baba yako. Akawa anamuita, sijui kama alikuwa kalala au kakaa kitako sijui. Akawa anamuita, amwambia Chachi haitikii. Akaambia msomee Alam Nashraha, alafu mvungie mashikioni. Akawa anasoma anamvungia mashikioni, alafu akawa ananyanyuka yule bwana anamuita Intisari. Hasa mwambie itikie, naam baba. Akaniitikia. Alafu akimya anaanza kusema yule bwana anasoma Suratu Tini ile anamaliza, alafu anafanya tena kazimia. Akiulizwa mwambie Intisari babako anafanya nini? Anasema kalala. Muamshe, anasoma, yani kamhangaisha sana yule mtoto. Tena huko akaambia Intisari fungua mlango. Nikamwambia tena Intisari hawezi kufungua mlango. Mwambie Arkam afungue mlango. Akamwambia Intisari fungua mlango. Sasa Intisari nahisi kama sina uhakika. Akaugusa ule mlango alafu akarudi akamwambia Chachi siuwezi. Akamwambia sasa Arkam fungua mlango. Nikamwambia mimi yule shangazi yao kwa nje, kwa sababu ndo tuko nje mimi na yeye. Nikamwambia basi wewe huo mlango uvute huko uliko wewe ili upate ufunguke. Akauvuta ule mlango uliko yeye, ukafunguka mlango, akaingia yule shangazi mtu tu ndani. Mimi akanambia kaa hapo hapo. Nikakaa pale nje, sijui alichokifanya ndani yeye na kaka yake ni kitu gani, ni kitu gani. Nikakaa mpaka muda saa 1 inagonga, nipo pale pale nje, pale pale chooni. Nikakaa tena huko tena yule shangazi mtu akamwambia kijakazi wako nje kashachoka, nenda kamchukua mkoshe kama ni mchafu sana ndipo aingie. Akamwambia mwache hapo hapo nimtie adabu kwa sababu hana adabu, ni mchafu sana, ni mzinifu yeye, anatoka hapa anaenda kufanya machafu. Kwa hiyo nikatoka nikakaa pale, halafu baadaye akamwambia nenda kamchukue. Nenda kamchukue aje hapa. Akatoka yule shangazi akaja kunichukua. Akati yule shangazi yuko mbele, mimi niko nyuma. Nikatoka akanambia apita ndani uangalie chini. Nikaingia mle ndani, Nilipofika nikiwa niko uchi na pana watoto wangu wanne na wale wa wifi yangu watatu bado wapo pale wananiangalia mimi wakati niko uchi. Nikakaa pale, akasimama akamwambia, nikamwambia basi nipeni nguo nivae kwa sababu hapa pana watoto. Akaniambia kaa hivyo hivyo, hutakiwi kuvaa nguo kwa sababu nguo za ndani zote ni chafu sana. Nikakaa pale nikaa nimesimama muda mrefu, nikamwambia nimeshachoka. Akaniambia kaa hapo hapo nikusomee maovu yako kwa sababu wewe ni mchafu. Nikakaa mwisho nikachoka, nikakaa kitako.